Jaji Mkuu Martha Koome amewasuta baadhi ya mawakili anaosema wanaingilia shughuli za mahakama na kutumia mitandao ya kijamii kuzungumzia kesi zilizo mbele yake. Koome akionekana kutetea mahakama hasa kuhusu baadhi ya kesi zilizo na mvuto wa kisiasa kama ile ya BBI, akiwataja mawakili Nelson Havi, Ahmednassir Abdillahi na Esther Angawa kuwa waliovunja kanuni. Chemutai Goin sasa anaarifu.
Alipowaongoza majaji wa mahakama ya upeo kutoa uamuzi kuhusu msukumo wa mabadiliko ya katiba kupitia BBI, Jaji Mkuu Martha Koome alieleza kutamaushwa kwake na mienendo ya baadhi ya mawakili waliokuwa wanakosea mahakama heshima kwa kutumia mitandao ya kijamii kuzungumzia kesi zinazosikizwa kama hii ya BBI.
It is a well-established practice that counsel and indeed parties should refrain from directly or indirectly trying to improperly influence the court to rule in one way or the other.
Koome akiwataja mawakili watatu, Ahmednassir Abdillahi aliyekuwa rais wa chama cha mawakili Nelson Havi na Esther Angawa, kwa kuchapisha kwenye mtandao wa Twitter semi zinazoonekana kutishia mahakama na kujaribu kuishawishi kuhusu uamuzi utakaotolewa.
They cast aspersions on the court. For counsel to appear before the apex court then proceed to hurl unnecessary diatribe, insults and speculations on a pending judgments amounts to unethical conduct on the part of the counsel. The use of social media to disparage the court with the intention of lowering the dignity and the authority of the court or influencing the outcome of the case pending before the court is a trespass on the bounds of legitimate advocacy and moves to the realm of professionalism to professional misconduct.
Koome akisema tabia yao ilikuwa kinyume na mwongozo wa sheria unaowahusu mawakili.
Of those social media commentaries were, in our view, meant to influence, intimidate, or scandalize the court. This unfortunate practice is emerging, and unless it is checked, it will erode the confidence and the dignity of the courts.
Hii ikiwa kesi ya kwanza ya ngazi ya juu iliyoamuliwa na mahakama ya upeo tangu Koome kuchukua usukani. Wengi walikuwa wanasubiri kuona jinsi itaendesha shughuli zake. Kufuatia uamuzi huo, baadhi ya mawakili wakisema mahakama ya upeo ilikuwa imerejesha imani kuwa ni uhuru. Chemutai Goin, runinga ya Citizen,